Maji kutokea Mzinga hapa tuko na Salumu Chamunda, afisa habari wa tawi bora kabisa kwa ukanda wa kusini kuelekea huku kusini mwa Temeke. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana kwa poa, niambie Mola ndugu yangu.
Kama kawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nipe ripoti.
Ripoti bwana, kuna huzuni, kuna kufurahisha, lakini unaonekana ni wazi sasa huu ni mgongano mkubwa sana, ila wenyewe hawataki kuweka wazi ndani ya klabu ya Simba. Nyinyi majirani zenu wale ni ndugu zenu, na ikiwezekana inaonekana hata hapa mlipokuwepo wakali wa Mzinga kuna pila tsunami, ni majirani kabisa. Nyinyi mnawaambiaje kwanza ndugu zenu? Maana jana kimefanyika kikao kimeenda kufanyika sehemu kichakani, tunaweza kusema wameenda kuamua kufanya kwenye uwanja wao wa Bunju kule.
Kwanza kuzungumzia majirani zetu au watani zetu, ni taasisi ambayo inaonekana moja kwa moja hii taasisi sasa haina mwelekeo ule ambao sio kama wapenda michezo tunaupenda, kwa sababu ukiangalia tukio la mwenyekiti wao Murtaza Mangungu ambao alifanya, yeye ndio kiongozi wa Simba, lakini kitu ambacho mimi binafsi yangu akinifurahisha, yaani mwenyekiti wa klabu ya Simba, taasisi kubwa ambayo iliyofika kwenye viwango ambavyo vya kafu kabisa, FIFA, ni klabu ambayo inatambulika, anakwenda kufanya mkutano na wanachama kama ipo kwenye mkutano wa hadhara. Ni kitu ambacho binafsi yangu kimenisikitisha. Aliyoyaongea kwangu nimeona na maana yaani kimenisikitisha.
Mkutano
Yaani taasisi ya klabu ya Simba ilipofikia sasa hivi ya kuifanyisha mkutano ule kama wa Chama cha Mapinduzi au kama chama cha siasa, yaani unawaita tu watu unakaa nao nje, yaani kitu ambacho mimi kile kimenisikitisha mimi binafsi yangu. Aliyoyaongea yeye anajua katiba ya Simba. Simba anataka nini, Simba anataka ifanye nini, yeye ndo anajua. Kikubwa kwamba mimi ninachokiona ndani ya Simba, yale ambayo tunazungumza kila siku mashabiki wangu, ndani ya Simba hakuna umoja. Huo ndio ukweli tunaona. Mzee Mangungu anaongea hivi, Mzee Magoli anaongea hivi. Na mimi nasema siku zote ile hali kwa sisi kama Yanga furaha. Ikiwa sisi tunaandaa timu wao wanagombana, sisi kwetu furaha, tunajua mwakani tena, kwa sababu ikiwa mwakani tena, mwakani mwingine tena, na hii haiwezi kwenda kwa sana maana mpaka mmoja pale akubali kuachia hata Mzee Magoli au Mzee Mangungu. Kwa hiyo sisi kama Yanga kwenye lile linatufurahisha. Kwa hiyo nasema vita vya panzi, furaha ya nani? Furaha kwa kunguru. Kwa hiyo wacha wagombane, mafanikio tunayapata sie. Mzee Mangungu acha aonyeshe mwamba wake na Mzee Magoli aonyeshe mwamba wake. Mwisho wa tutaona nani ndani ya Simba, nani mkubwa.
Lakini ukiangalia Mangungu yeye ni kama amestiki kwenye katiba ambayo imeenda kufanyiwa maboresho, lakini ukiangalia upande huu wa mwekezaji wao wanaiangalia katiba ya mwaka 2018 iliyofanyiwa usaili. Nani ni nani anasimama sehemu sahihi, ili hali walikuwa wanaipambania hii katiba ambayo kwa muda mrefu mpaka waziri wa michezo baada ya kuingilia kati na katiba ya Simba ikarudi.
Sisi wapenda mpira tunajua kiongozi wa Simba ni nani na nani katiba ya Simba inamfavor hii walioibadilisha. Katiba iliyobadilishwa inamfavor Mzee Mangungu. Lakini narudia kuzungumza Mzee Mangungu, kama huna hela utatumwa kuni tu. Unaweza ukawa mkubwa lakini kama fedha huna ukweli utatumwa kuni. Anaweza kaja mdogo ambaye mmeolea sehemu moja, ana hela wewe akabaki wewe kaenda kwenye kuni. Ndio haya anaokuta Mzee Mangungu. Kwenye tasnia ya mpira tunajua kila mpenda ambaye anajua mwenye klabu ya Simba ambayo ipo mikononi kwake, ipo mikononi kwa wanachama ni Murtaza Mangungu. Kilichokuwepo Murtaza Mangungu mwenzangu nanga chinu, hamna kitu. Yeye ni mtu ambaye hana uwezo wa kuendesha hela Simba. Katiba inakubeba sawa. Haya mwenzangu una nini? Hauna chochote. Ukiongea leo unazibwa mdomo kesho. Hapo wana Simba natakiwa wao ndio watoke sasa. Watuambie wao kati ya Mangungu na Mzee Magoli nani kwao yuko sahihi? Lakini ukiniuliza mimi nani yuko sahihi, mimi najua Mangungu.
Ni wazi hata wao wenyewe bado huko ndani kuna mgongano, maana tunaona Mikoi Kisugu, mara sijui Kamela wa Simba, kila mmoja anatoka kwa upande wake. Kuna ambao wanamsapoti Mangungu wanasema yuko sahihi kwa 100%, na kuna ambao wanamsapoti Clatous Magoli na upande wa mwekezaji kwa 100%, lakini ni wazi watu wote wanaipigania katiba ya Simba.
Mashabiki wa Simba mimi wapo ninaowaheshimu, wapo ninaowaheshimu ambao nimeanza kuupenda mpira niko nao pamoja, lakini mashabiki wa Simba wapo ambao hawajielewi. Na shida mashabiki wa Simba hawapazi sauti katika kitu ambacho anachokiamini kwamba hiki kinakwenda kutujenga kama Simba. Na hii ndio shida ya mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba bendera hufuata upepo, ikiloa maji na inama kwenye mlingoti, ikikauka inapepea. Hiyo ndio shida ya mashabiki wa Simba. Lakini sisi kama Yanga tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwenye jenzi tuliokuwa nayo sisi. Toa kipindi cha mababu zetu, Yanga ikiamua imeamua. Ndio maana Yanga ishakufukuza timu mzima, kwa sababu ni viongozi ambao walisha moja kwa moja wana msimamo. Wakiamua kumtoa kiongozi madarakani yule ambaye anazingua, iwe katiba inaruhusu abaki au asibaki, Yanga wakiamua wewe hatukuhitaji, utaondoka tu. Utapigwa pressure aina yoyote, utapigwa pressure ya maneno, utapigwa pressure ya kila kitu, wewe utaachia. Lakini pressure ile haipingani baina ya mashabiki kwa mashabiki au wanachama kwa wanachama. Wao tunaongea lugha moja. Hata mwenyewe akikaa akisikiliza anaona ah, Hapa kweli mimi nimekosea, bora niwaachie timu iendelee. Lakini kama kuna mmoja anasema huyu anafaa, huyu anasema huyu haifai, wote hapo mtu ambaye yuko maeneo hayo, yes ana enjoy tu. Watu watoke mbele na kauli moja kwamba kati ya Mangungu au Clatous Magori nani ambaye yeye ana shida ndani ya Simba.
Inawezekana Magoli na yeye ni tatizo, lakini ukimsikiliza Mangungu, kama ulifuatilia mahojiano yake ya leo asubuhi, Mangungu anasema moja kwa moja ni wazi yeye anaongea na Mo mwekezaji wa Simba, sio Clatous Magoli.
Wale wenyewe wana shida. Kwa sababu nakumbuka kuna mkutano mmoja walikaa akasema nyinyi mko mnasema na shida, sema tunatoka tuko hapa tuulizeni. Au ukumbuke ile mkutano? Alikuwa Nze Magoli, alikuwa Nze Mangungu, anasema pale. Haya, mko sasa tunagombana, haya tuulizeni hapo ugomvi uko wapi? Leo mficha uchi hazai bwana. Mimi nakwambia kabisa.
Na akizaa
Akizaa itakuwa tatizo huyo, itakuwa tatizo tu. Sababu atajua baba yake nani, mtoto huyu, kila mtu achavuavua tu. Shida uongozi wa Simba.
Kila mtu
anakuwa amevuavua tu. Atabana, atabana, ataachia. Ndio kichwa kuta Simba.
Kwa hiyo Simba wamebana, wamebana, wameachia achia.
Sasa wewe mwenyewe uone kama kiongozi anafanya mkutano wa hadhara, alafu mwenyekiti wa bodi anakataa huo mkutano sio halali. Wakati mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu yeye ndio mwenye haki ambayo ya katiba, wanachama wote wa Simba atakiwa wamtetee nani? Murtaza Mangungu, kwa sababu huyu wa magoli hawajamchagua, hawajampigia kula. Wewe unaona watu wako sawa? Ah, watu wako sawa. Mimi ndugu zangu ninao heshima kwenye Simba, kaeni kimya hivyo hivyo, waacheni hawa wasiojielewa, hawajui nini wanachokitaka. Na nyinyi kama mnataka mani, pigeni simu kwa viongozi wenu muwaambie hawa mashabiki wa Simba ambao hawaeleweki, hawa mara leo yuko huku, mara yuko huku. Unajua kuna mashabiki ambao wa Simba wapo ambao wanafuatiliwa na watu kama mtaja Kisugu. Kisugu ni mtu ambaye watu wengi wanamfuatilia kwenye klabu yao ya Simba, na baadhi hata kuna watu wa Yanga wanapenda kumsikiliza, na wao ndio wanasema ndio wana nguvu ya kupaza sauti ambazo wana Simba wote wanachagua nini cha kukifanya. Sasa wao ndio wachague ili timu yao waisemee, kwa sababu wao msimu umeisha, wamelilia goli moja, hawajaa wamekosa goli moja, sawa eh? Wasema aliwafunga Yanga goli moja Selemani Mwalimu, wamekosa ubingwa. Lakini sisi Yanga sisi tumenyimwa goli na Dodoma Jiji. Je, tungalipewa lile goli la pili ambaye alifunga Mwanengo ingalikuwaje? Yanga singalikuwa bingwa tu. Ubora ambao Simba waliokuwa nao kwenye timu yao ni mdogo. Lazima watengeze timu ambayo ya kuja kushindana tena, hasa msimu ambao tunaenda nao ni msimu ambao una hatari, una hatari, una hatari. Sisi Yanga unajua mpinzani wetu wa kweli tushajua, Sio Simba tena, tumeshajua Azamu.
Azam FC.
Tunaona ni timu ambayo imeandaa timu kweli, lazima tukacheze na Azamu, tukacheza mechi dume. Lakini hawa wazangu wao zumbulukuku ulimwengu huko huko, yaani hawa zumbulukuku ulimwengu huko huko hawajielewi kabisa wanachokihitaji. Kama klabu inakwenda kutafuta ubingwa wa kwanza baada ya miaka 5, eti ndo kwanza asubuhi, ndo kwanza asubuhi, tuna siku 11 zimebaki za usajili, wao tayari huko washaanza kuchokonyoana.
Wakati wao wanachokonoana huku wanavurugana, muda huo huo Dar es Salaam Young Africans, yule mchezaji ambaye ametambulishwa kama zawadi, hatimaye leo anakuja na atakuwepo viunga vya Jangwani pale rasmi, atapelekwa makao makuu kutawazwa pale Jangwani. Peter Shalulile.
Tema mate chini kwanza, wewe mwandishi, tema mate chini.
Pira?
Tema mate chini hapa niaone, alafu ni akanyagi yakauke. Ile Yanga ya msimu huu haijawahi kutokea. Kama tajiri ashakwambia chuo mchezaji zaidi ya bilioni 1 na mchezaji gani ambaye kununua nchi bilioni 1? Yupo mchia ambaye hakuna. Na ndio maana nakwambia Yanga msimu huu ameamua kupitia uongozi wa Engineer Hersi na viongozi hapa ambao waliingia na bosi wetu Ghalib Said Mohamed. Ni klabu ambayo imekuja kufanya mapinduzi kwenye mpira wa nchi hii. Kwa hiyo nina imani mwakani tena, inamaanisha mwakani tena, kwa sababu ya aina tulivyojipanga na uhakika mwaka huu katika msimu ambao hatutakuwa na pressure na Yanga ni msimu huu. Msimu tumalize wewe, tumemaliza ligi huku tunakunywa panado. Wewe mwenyewe shahidi, tumelala mapema sisi Dodoma, Singida 12 tumelala, hakuna tu hatujaelewa, yaani tumelala saa 12, saa 1, saa 3, watu wote walikwenda kulala, lakini ile ilikuwa sio kwa kupenda, ile ilikuwa kwa sababu tulikuwa tuna timu ambayo timu yoyote ilikuwa inakucheza na Yanga ajua na yeye anaweza, lakini msimu huu watakuja kuona Yanga Afrika ni klabu aina gani.
Peter Shalulile
Ni mchezaji ambaye kila timu napenda kuwa naye katika nyakati hizi ambazo tulikuwa nazo. Ni mshambuliaji ambaye ana uwezo ambaye anaonyesha moja kwa moja kwa ligi yetu tuliokuwa nayo, anakuja kufunga magoli kila mechi, atakuwa anafunga magoli kwa sababu ni mchezaji ambaye kila kitu ameshakifanya kwenye nchi ya South Africa. Hapa kwetu anakuja kutupa kitu kingine, lakini kwamba anashafanya makubwa zaidi katika mashindano makubwa kabisa.
Usajili ndani ya Dar es Salaam Africans bado haujaisha.
Taarifa tulizopewa bado haujaisha, inawezekana mchezaji mmoja au akaongezeka wawili tena wengine.
Nimemsikia rais wa klabu jana anazungumzia kwamba hatujamaliza. Nimemsikiza Ali Shaban Kamwe, msemaji wetu wa klabu, anasema hatujamaliza. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuweke salama, tuwe hai, tuje kuiona Yanga ijayo inakuja kutupa raha gani, burudani gani. Sisi kama wapenda mpira tunakwenda kupambana kama kawaida yetu, wakali wa Mzinga tunakwenda kufungua msimu tena. Mafanikio tuliyopata msimu ulioisha yamekwisha, kama klabu yetu tunavyosema, tukichukua ubingwa, tukitoka pale tunaanza maisha mengine. Kwa na imani wakali wa Mzinga tunakwenda kuhesabu timu yetu.
Vipi kuhusu tarehe 12?
Tarehe 12 sisi hatuna pressure kwa aina hii timu ilivyokuwepo, hatuna hata pressure hata kidogo. Tunajua sisi tunachukua ngao yetu ya Hisani leo ibiwa, tutaenda kuichukua kwao. So umemsikia rais amekwambia ngao ya Hisani imeibiwa? Sasa amekwambia, basi zile fumbo tu. Yaani kama ile ngao imeibiwa kweli, tukaichukue juma ngapi? Wewe hujamuelewa rais. Rais anapenda mpira sana. Sasa na hasa wa Simba tunakwenda kuchukua ngao yetu itarudi. Tunakwenda kuchukua ngao yetu itarudi kwa sababu ni timu ambayo Mungu we, niweke nije kuiona Yanga ijayo, haki ya Mungu nakwambia. Ni Yanga ambayo itakuwa na furaha sana sana sana. Ni timu ambayo imejengwa katika uweledi mzuri. Kila nafasi wamekuja watu ambao tulikuwa hatuna. Cha umuhimu Mwenyezi Mungu awape afya mzuri, wasipate majeraha, waje kutupa furaha ndani ya klabu yetu.
Shukrani sana.
Asante sana.